Kwa Yesu kama inavyoelekezwa, au umefanya wengi wakate tamaa? Ewe Mkristo uliyemo ndani ya kanisa, je, faida yako yaonekana? Umeleta wangapi kwa Yesu kama inavyoelekezwa, au umefanya wengi wakate tamaa? Chunga ulimi wako ndugu, na yale uyasemayo, shetani hutumia hayo kuwaumiza wengine. Basi na tuchague vyema maneno tunayosema, yawe ya baraka kwa watu wasikiao. Chunga ulimi wako ndugu, na yale uyasemayo, shetani hutumia hayo kuwaumiza wengine. Basi na tuchague vyema maneno tunayosema, yawe ya baraka kwa watu wasikiao.
Na uchunguze mwenendo wako na usemi wako kwa watu wa jamii yako. Wapo uliowaumiza kwa maneno uliyosema. Nenda leo ukapatane nao na uchunguze mwenendo wako na usemi wako kwa watu wa jamii yako. Wapo uliowaumiza kwa maneno uliyosema. Nenda leo ukapatane nao.
Chunga ulimi wako ndugu, na yale uyasemayo, shetani hutumia hayo kuwaumiza wengine. Basi na tuchague vyema maneno tunayosema, yawe ya baraka kwa watu wasikiao. Chunga ulimi wako ndugu, na yale uyasemayo, shetani hutumia hayo kuwaumiza wengine. Basi na tuchague vyema maneno tunayosema, yawe ya baraka kwa watu wasikiao. Chunga ulimi wako ndugu, na yale uyasemayo, shetani hutumia hayo kuwaumiza wengine. Basi na tuchague vyema maneno tunayosema, yawe ya baraka kwa watu wasikiao.
Shule ya wasichana Mkwezi Girls Secondary School iliyopo wilaya ya Bunda mkoani Mara inaongozwa kwa misingi ya kanisa la Adventista wa Sabato. Inapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa mwaka wa masomo 2024 kwa kidato cha kwanza na kidato cha tatu kwa nafasi za kuhamia. Shule inafanya vizuri kitaaluma, ina mazingira bora na rafiki kwa mtoto wa kike kujisomea. Shule inatoa masomo katika michepuo ya sayansi, sanaa pamoja na Bible knowledge. Shule ina walimu mahiri katika ufundishaji, mahabara za kisasa kwa ajili ya masomo ya sayansi pamoja na mabweni ya kisasa. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kupiga simu namba 0755810162. Wote mnakaribishwa.
Ole itakuwa kwa watu wale waliokataa maagizo ya Mungu. Milima njoo tuangukie, milima nayo itakimbia ikiogopa uso wa Bwana. Milima njoo tuangukie, milima nayo itakimbia ikiogopa uso wa Bwana. Ole ole itakuwa kwa watu wale waliokataa maagizo ya Mungu. Milima njoo tuangukie, milima nayo itakimbia ikiogopa uso wa Bwana. Milima njoo tuangukie, milima nayo itakimbia ikiogopa uso wa Bwana. Jitahidi ili uwe mtakatifu, tengeneza njia yako, tengeneza sasa yu mlangoni anakuja upesi. Jitahidi ili uwe mtakatifu, tengeneza njia yako, tengeneza sasa yu mlangoni anakuja upesi. Je, mwenzangu, matendo yako yanastahili au yachukiza mbele zake Mungu? Tutafakari sote kama ndugu, tutastahili kuikabili siku ya Bwana tukiwa ni watakatifu. Tutafakari sote kama ndugu, tutastahili kuikabili siku ya Bwana tukiwa ni watakatifu. Je, mwenzangu, matendo yako yanastahili au yachukiza mbele zake Mungu? Tutafakari sote kama ndugu, tutastahili kuikabili siku ya Bwana Yarekebishe sasa, yu mlangoni anakuja upesi. Jitahidi ili uwe mtakatifu, tengeneza njia yako, tengeneza sasa, yu mlangoni anakuja upesi. Jitahidi ili uwe mtakatifu, tengeneza njia yako, tengeneza sasa, yu mlangoni anakuja upesi. Jitahidi ili uwe mtakatifu, tengeneza njia yako, tengeneza sasa, yu mlangoni anakuja upesi.
Mpaka kanda ya Ziwa, bubujiko la mafanikio linatufikisha nyanda.
Ndiyo maisha yetu.
Mara saa zingine walevi wanapita, mlevi anapita pale anasema, "Bemwe mletahoke, mnafanya nini hapo? Yaani nyinyi ni sawa tu na sisi, twendeni tukanywe pombe." Yaani zihaka ni za kila aina tu.
Usitazame unapiga picha watu wanaangamia.
Volkano ya furaha na zile sauti za kishujaa ndizo zinazotupa sifa ya.
Bwana aita kila mmoja kutumika shambani mwake, vipaji na karama katupatia, vifanye kazi ya Bwana. Mwalimu naye daktari, mkulima, mfanyakazi, pote ulipo Bwana amekuweka kusudi kazi ya Injili isonge mbele, watu waokolewe. Bwana aita kila mmoja kutumika shambani mwake, vipaji na karama katupatia, vifanye kazi ya Bwana. Mwalimu naye daktari, mkulima, mfanyakazi, pote ulipo Bwana amekuweka kusudi kazi ya Injili isonge mbele, watu waokolewe. Bwana kaweka wana ATAPE kusudi wote tujihusishe, wanataaluma, wajasiri amali, tuungane tukahubiri neno. Karama uliyo nayo mpendwa, ujuzi, maarifa na Zote ni kwa kusudi la Injili. Jihusishe kwa kazi ya Bwana. Bwana kaweka wana ATAPE, kusudi wote tujihusishe, wanataaluma wajasiriamali. Tuungane tukahubiri neno, karama uliyo nayo mpendwa, ujuzi, maarifa na mali zote ni kwa kusudi la Injili. Jihusishe kwa kazi ya Bwana. Mwingine kapewa hekima, mwingine kapewa maarifa, mwingine imani kwa Roho mmoja, umgawia apendavyo. Mwingine ana unabii, uponyaji na miujiza, karama zote agawa Roho mmoja, kusudi kanisa la Bwana lijengwe, watu wapate okolewa. Mwingine kapewa hekima, mwingine kapewa maarifa, mwingine imani kwa Roho mmoja, umgawia apendavyo. Mwingine ana unabii, uponyaji na miujiza, karama zote agawa Roho mmoja, kusudi kanisa la Bwana lijengwe, watu wapate okolewa. Bwana kaweka wana ATAPE, kusudi wote tujihusishe, wanataaluma wajasiriamali. Tuungane tukahubiri neno, karama uliyo nayo mpendwa, ujuzi, maarifa na mali zote ni kwa kusudi la Injili. Jihusishe kwa kazi ya Bwana. Bwana kaweka wana ATAPE, kusudi wote tujihusishe, wanataaluma wajasiriamali. Tuungane tukahubiri neno, karama uliyo nayo mpendwa, ujuzi, maarifa na mali zote ni kwa kusudi la Injili. Jihusishe kwa kazi ya Bwana. Bwana kaweka wana ATAPE, kusudi wote tujihusishe, wanataaluma wajasiriamali. Tuungane tukahubiri neno, karama uliyo nayo mpendwa, ujuzi, maarifa na mali zote ni kwa kusudi la Injili. Jihusishe kwa kazi ya Bwana.
Ni kutoka Kigoma mpaka kanda ya Ziwa, bubujiko la mafanikio linatufikisha nyanda za juu milimani na utulivu wetu unaokuangazia matukio na kazi moto moto kama vivutio vya utalii.
Haya ndiyo maisha yetu.
Mara saa zingine walevi wanapita, mlevi anapita pale anasema, bemwe mletahoke, mnafanya nini hapo?
Kitabu cha waraka wa tatu wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 2.
Yaani nyinyi ni sawa.
Biblia inasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo.
Bwana Yesu asifiwe. Basi niwakaribishe nyote katika wimbo wetu mkuu, wimbo nambari 59, tukiongozwa na mpiga kinanda. Sote tusimame kwa ajili ya wimbo huo.
Tupige magoti tupate kuomba. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu wa mbinguni, jioni ya leo tena tumekuja wana na binti zako ili kulisifu na kulitukuza jina lako kwa njia ya nyimbo na kwa njia ya ibada. Jina lako litukuzwe. Kila mmoja aliyekuja na uhitaji fulani katika kutano hili, ikiwa anahitaji kuponywa ugonjwa fulani katika mwili wake, apone kwa jina la Yesu. Ikiwa anahitaji baraka katika ndoa yake, Bwana ukambariki. Ikiwa anahitaji baraka katika uchumi wake, Bwana ukambariki. Mtumishi wako, kiongozi wetu wa kazi, Pastor Jilondela Shigela, atakuja kusema nasi neno la uzima. Bwana umtumie kama chombo, ukisema nasi kupitia kwake. Neema yako na baraka zako ziwe juu yetu, twaomba kwa jina la Yesu. Amen. Amen.
Ni kutoka kanda ya Ziwa, bubujiko la mafanikio linatufikisha nyanda za juu milimani, na utulivu wetu unaokuangazia matukio na kazi moto moto.
ATAPE Muganza Zone Congress 2024. ATAPE Muganza Zone Congress 2024. Pamoja na Yesu tunasonga mbele. Amina, niwakaribisheni katika ibada ya siku ya leo. Kipindi hiki ni kipindi cha huduma kuu ali maarufu kama Matendo ya Kanisa, ambapo tumekwisha kusikia ombi pamoja na fungu kutoka kwa mchungaji Musa Kabanza akitokea mtaa wa Kasheza. Fungu hilo lilikuwa inapatikana kitabu kile cha waraka wa tatu wa Yohana sura ile ya kwanza na lile fungu la pili. Uhali gani mtazamaji unanitazama hivi sasa Star kupitia Sifa International Media. Leo ni siku nyingine tena tunapata nafasi ya kukujia mubashara katika mkutano wa ATAPE tokea hapa katika viwanja vya kanisa la Waadventista wa Sabato Muganza, wilaya Chato, mkoani Geita, ikiwa ni wana ATAPE wamekusanyika, wana ATAPE wa mtaa wa Muganza, wao ni wataaluma wa jasiriamali na biashara, lengo kuu ni uinjilisti. Na sasa nikukaribishe katika kipindi kizuri ambapo tumekwisha kubarikiwa na fungu pamoja na ombi. Sasa nimeta kwako mnenaji mkuu, yeye ni mchungaji na mkurugenzi wa idara ya shule ya Sabato huduma binafsi, akitokea katika jimbo la Magharibi mwa Tanzania WTC mkoani Kigoma, naye si mwingine ni Paul Jilondela Shigela. Jioni ya leo anakuja na somo maalum linalosema tafuta kumuona Yesu. Lakini kabla hajasimama atanguliwa na kwaya hii ambayo imesimama nyuma yangu. Hii ni kwaya Bongera, wao wanakuja na wimbo unaosema Nitume. Nikusihi mtazamaji unayetufuatia katika mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja la Sifa International Media. Hapo usahau kusubscribe, kushare, kucomment na kulike ili pia na wengine wakapate kushiriki ni baraka ya jioni ya leo. Lakini pia waweza kutupata katika mtandao mwingine wa kijamii Hope Media WTC kupitia Hope Channel Tanzania. Hapo utatupata kwa uzuri kabisa na kwa ubora. Matangazo haya mubashara, nyuma ya kamera upo na Frank Adam, bila kusahau mchanganya picha Bwana Gideon Mtani, chini ya kiongozi wetu mkurugenzi Goodluck Nyamuhandi. Wote hawa tunahakikisha kipindi hiki kinakujia kwa ubora na kwa uzuri zaidi. Andaa moyo wako, Biblia, daftari na kalamu ili upate kushiriki mibaraka ya jioni ya leo. Mara baada ya kwa hii kuimba, mnenaji mkuu atasimama na kutubariki jioni ya leo. Kama mkao wa kubarikiwa na Mungu atakubariki.
Nitume Mwokozi, nitume, nitume shambani, nitume kabla bado nina nguvu shambani mwako, nitume kabla bado niko hai, nitamtumikia Yesu. Nitume, nitume Mwokozi, Yesu. Nitawezaje kunyamaza? Jeshi la Bwana liko vitani. Nitaondoka nikahubiri injili yake mjini hata na vijijini, kwa jina la Yesu nitakwenda. Nitawezaje kunyamaza? Jeshi la Bwana liko vitani. Nitaondoka nikahubiri injili yake mjini hata na vijijini, kwa jina la Yesu nitakwenda. Nijaze Roho wako Bwana, niweze tumika shambani, hata dhoruba zivume, nikiwa nawe nitakwenda. Hata giza likitanda, Mwokozi ndiwe nuru yangu. Nijaze Roho wako Bwana, niweze tumika shambani, hata dhoruba zivume, nikiwa nawe nitakwenda. Hata giza likitanda, Mwokozi ndiwe nuru yangu. Kwa muda hata mali yangu nimeamua kukufuata Yesu, nishike mkono niwezeshe kushinda dhambi. Mwenendo hata matendo yangu, watu waonapo wakujue. Kwa muda hata mali yangu nimeamua kukufuata Yesu, nishike mkono niwezeshe kushinda dhambi. Mwenendo hata matendo yangu, watu waonapo wakujue. Nitawezaje kunyamaza? Jeshi la Bwana liko vitani. Nitaondoka nikahubiri injili yake mjini hata na vijijini, kwa jina la Yesu nitakwenda.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. ATAPE Mganza, ATAPE Mganza 2024. ATAPE Mganza 2024. Pamoja na Yesu nitasonga mbele. Tunamshukuru Mungu wetu wa mbinguni tena kwa wasaa huu mzuri katika jioni ya leo, lakini nawashukuru pia waimbaji kwa nyimbo mbalimbali. Mmepata fursa na wasaa wa kuimba. Nyimbo ni faraja, nyimbo ni ujumbe, nyimbo zinatia moyo, nyimbo zinatia matumaini. Hata kama mtu alikuwa amekata tamaa, amechoka kabisa, wakati fulani unaweza ukasikiliza wimbo na wimbo ukakujenga, wimbo ukakutengeneza upya, wimbo ukarejesha matumaini ndani ya moyo wako. Bwana awabariki sana waimbaji. Niendelee tu kuwashukuru kwa mahudhurio haya. Toka asubuhi watu wamekuwepo katika mfululizo wa mikutano yetu hii inayoendelea mahali hapa, lakini pia tunamshukuru Mungu kwa ajili ya wageni wetu ambao wamejitahidi kufika katika mchana wa leo na kuelekea jioni hii tuko nao. Shukuru kwa kwaya ambayo imetoka mbali kabisa kule Chato, lakini nadhani kuna kwaya zingine pia zimefika jioni hii. Niwatangazie tu kwamba mikutano yetu ipo toka asubuhi. Wewe kama ulikuwa unadhani ni ya jioni tu, kesho njoo asubuhi, maana kesho ni mwisho saa 7. Ukija kama ulivyokuja leo saa 9 hautakuta mkutano, labda utakuja usubiri kufungua Sabato jioni. Kwa hiyo bora ukaja sasa asubuhi ili usikie yale mambo yanayoelekea mwisho ambayo ni ya muhimu mno, ya muhimu mno kuyasikia. Asubuhi tulianza na somo jingine, tukaangalia mshiriki mwingine ndani ya Biblia ambaye anazungumzwa habari zake. Habari zake zimezungumzwa ndani ya Biblia, mshiriki huyo ambaye yeye alikuwa ni muumini toka utoto, yeye ni Myahudi, amefundishwa sheria, maadili, neno la Mungu analo toka utoto. Humo njiani katika msafara wa Yesu, yeye naye akajitokeza. Akajitokeza, akaja kuuliza maswali kwa Yesu. Maswali ambayo tuliangalia yana mtazamo wa maisha yetu ya leo. Yule mtu aliyekuwa anajiamini, ameshika neno la Mungu vizuri. Tena Biblia ilimtaja katika sifa mbili, ni mtu mkubwa, halafu ni mwenye cheo. Yaani ni mtu mkubwa na ni tajiri. Tuliangalia tukasema hivi, mali hazimhakikishii mtu ufalme wa Mungu. Mali zitafutwe, lakini usizitafute mali zikateka mawazo yako na akili zako zote, utu wako wote ukaishia kwenye fedha. Fedha haina uzima wa milele. Narudia tena, hapa tuko na wanaATAPE, wajasiriamali pamoja na watu gani? Na wanataaluma. Vyovyote vile utakavyokuwa. Leo tulikuwa tunaangalia ya kwamba mtu mmoja alikuwa na pesa hizo unazozitafuta wewe leo, yeye alikuwa nazo, lakini bado alihisi hana uzima wa milele. Alihisi kwamba pamoja na kwamba hela ninazo, uzima wa milele haupo, sina. Halafu tena wewe kama unatafuta cheo, yeye cheo alikuwa nacho, mtu mkubwa tena alikuwa amesoma mambo ya sheria, mwanasheria. Yaani ina maana katika kitengo hicho cha mambo ya sheria alikuwa ni mtu mkubwa, labda kwa leo tunaweza kuita attorney general, mwanasheria mkuu. Pesa anayo, kwenye fakati yake ya sheria ni mwanasheria mkuu, lakini bado Biblia inasema alihisi hana uzima wa milele. Cheo tafuta, soma sana, panda madaraja, nenda popote, hayahakikishi uzima wa nini? Wa milele. Ndio maana ikabidi tumsimamishe huyo kwanza awe mfano kwetu, kwamba kumbe mtu anaweza kapata pesa lakini amani hana. Kwa hiyo tunaposisitizana ujasiriamali, kuzitafuta pesa, tusizitafute pesa halafu zisimame mahali pa Mungu. Hapana. Tuzitafute pesa, tuzitumie yawe matolori, vibelenge vya kutusogeza katika Kristo. Yaani pesa tuzitumie kwa ajili ya kujenga ufalme wa Mungu na kwa ajili ya maisha yetu. Sio pesa zitutumie. Humo njiani ndipo alipopata nafasi huyu mwanasheria kwamba acha na mimi nichomeke, nizungumze na Yesu anisaidie. Pesa ninazo, cheo ninacho, lakini sisikii amani ya kwamba nitaupata uzima wa milele kwa ajili ya mambo haya. Akamwambia, mwalimu mwema, nifanye nini ili niupate uzima wa milele? Yesu akamwambia, kwa nini kuniita mwema? Mchana tulitafsiri hilo neno mwema. Neno mwema Tukarudi kwenye lugha ya asili ya Biblia katika kitabu cha Mwanzo, wakati Mungu alipolitamka hilo neno kwa mara ya kwanza, anasema natazama kila kitu alichokiumba Mungu kikaonekana chema sana. Tafsiri yake huko kwenye kitabu cha Mwanzo, kwenye Agano la Kale, kwenye lugha ya asili ya Kiebrania, kumbe alikuwa na maana hii: tazama chote alichokiumba Mungu kilikuwa kikamilifu, hakuna kilichokuwa na dosari. Alipoumba ile mimea ilikuwa mikamilifu, wanadamu walikuwa wakamilifu, hawana kifo, hawana maumivu, hawana magonjwa ya tumbo wala kichwa wala miguu kuwaka, yani walikuwa wakamilifu. Kwa hiyo kwa lugha nyingine hii aliyoitumia huyu mtu anapoenda kumwambia mwalimu mwema, ina maana akamwambia mwalimu mkamilifu. Ndio maana Yesu akamwambia, sikiliza, hakuna aliye mkamilifu kwa hali hii nilionayo. Maana Yesu tayari alikuwa amevaa mwili wa ubinadamu, na mwili wa binadamu asili yake ulianguka kwenye dhambi toka Edeni. Hakuna mwanadamu mkamilifu, hayupo. Ukitaka kujua kwamba hajakamilika, msubiri dakika chache, ana njaa, dakika chache amesinzia, dakika chache anasikia vibaya, dakika chache yuko chooni, dakika chache anatembea tembea, dakika chache anataka alie, dakika chache anacheka. Yaani ina maana sio mkamilifu. Mkamilifu haugui, mkamilifu hafi, mkamilifu hachoki, mkamilifu halali. Huyo ni Mungu. Ndio Yesu akamwambia, aliye mkamilifu ni mmoja tu kwa sasa, mimi shavaa mwili wa binadamu. Aliye mkamilifu aliyebaki ni mmoja tu, ni Baba. Huyo ndio mkamilifu. Kwa hiyo tuzungumze tu, ulikuwa unataka kuzungumza nini? Haleluya, haleluya. Uzima wa milele unaanzia pale ambapo umezikubali taratibu, kanuni za Mungu, mambo ya Mungu ukiyakubali unapata uzima wa nini? Wa milele. Yule jamaa acha atambe mbele za Yesu, akamwambia, yapi hayo? Yapi hayo? Akamwambia haya ya usizini, usiue, usiibe, hizi amri, waheshimu baba na mama. Vipi hizo? Kajamaa akamwambia nimeziimba toka utoto. Kama ni hizo tu, endelea kuweka tiki huko kwamba mimi tayari hapo. Yesu akamwangalia vizuri akamwambia, umepungukiwa na jambo moja. Umepungukiwa na jambo lingapi? Jambo lingapi? Akamwambia nenda ukauze vyote ulivyo navyo, naona una vitu. Si umesema amri unazo? Ndio. Kwa hiyo wewe unajua neno? Ndio. Neno la Mungu liko kwako? Ndio. Nenda hicho ulicho nacho ukakiuze, uwape wasio nacho. Alitumia lugha ya kibiblia akasema, kauze ulivyo navyo uwagawie nani? Maskini, kisha njoo ufanye nini? Unifuate. Kumbe maana yake ilikuwa ni hii, kile ulicho nacho ambacho wengine hawana, nenda ukakipromoti kwao, nenda ukakionyeshe kwao, nenda ukakihubiri kwao, nenda ukawape wengine. Kama una Yesu peleka kwa wengine, kama una Sabato peleka kwa wengine, kama unajua neno peleka kwa wengine, unajua ukweli upeleke huo ukweli kwa wale wasio nao. Na Yesu akamwambia, ukifanya hivyo tu njoo, umeshakuwa mfuasi wangu. Tukaanza kujiangalia sisi, je, kile tulicho nacho tunakipeleka? Kile ulicho nacho wewe umeshakipeleka kwa jirani yako? Umeshaupeleka huo ukweli? Umeshauza ulicho nacho? Unajua Yesu alikuwa anamjibu mtu kulingana na kile ambacho amekizungumza. Huyu mtu alianza kujionyesha kwamba ni mtaalamu wa mambo ya Mungu, neno la Mungu kwake sio shida, maana kama ni amri ameziimba akiwa bado nini? Mtoto. Na anajua kwamba Yesu Kristo ni mwema. Kwa hiyo anazijua, ana kina, ana vina vya neno, ana vina vya tafsiri ya neno la Mungu. Na ndio maana Yesu naye alipomwekea akamwekea maneno ambayo yanahitaji awe na kina ndipo ayafahamu. Na kwa sababu ametangaza ana kina, na Yesu akamwekea kina, akamwambia nenda kauze vile ulivyo navyo, alafu kisha wape maskini, kisha njoo unifuate.
Kwa akili ya haraka si unasema kwamba nikauze nyumba, nikauze kile magari, nini kila kitu, ng'ombe, mbuzi zangu, bwana mama mama, vyote nilivyo navyo niwauze, na mke ninaye nimuuze, niuze watoto. Sema hiyo hamna dini hapo. Yule kijana akasema hiyo dini siwezi. Aliondoka, Biblia inasema tena amechukia akaondoka. Ndivyo wale mitume wakamsogea Yesu wakamwambia, aisee, haya mambo inaonekana ni magumu. Na Yesu naye tena ikabidi awajibu hawa, maana nao wameuliza swali la kichanga kwamba inaonekana mambo ya ufalme wa Mungu kwa matajiri tajiri hawa mzee, inaonekana ni mgogoro. Mgogoro. Yesu akawaambia, unajua ni rahisi ngamia kupenya katika tundu la sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa wapi? Wa mbinguni. Lakini yasiyowezekana kwa mwanadamu, kwa Mungu yanafanya nini? Yaani na penyewe ukiangalia yale majibu ni ya kuwaacha wale watu, ni kama yamewalazalaza, yamewakoroga koroga hivi, nao bado hawajaelewa kinachoendelea. Ni kwamba amekataa ama amekubali. Utakwenda sasa unatafakari mwenyewe kwamba hivi amewakubali ama, maana amesema tu kwamba ngamia ni rahisi kupenya katika tundu la sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni. Na tundu la sindano kalikuwa ni kamlango kadogo, lango katika lango. Pembeni ya ukuta kulikuwa na kalango kadogo wanakokatumia maaskari wanapochelewa na wale wengine watu wanaoenda mashambani. Lile lango kubwa likifungwa geti la Yerusalemu, kulikuwa na katundu kadogo ka kuingilia. Unagonga, unaongea na maaskari, maaskari wanajitambulisha, wanakuelewa wewe ni nani, mimi ni fulani, wanakufungulia, unaingia hapo kwenye hako kamlango kadogo kaliitwa tundu la sindano. Sio tundu kabisa la sindano ya kushonea nguo, kale ndio kalikuwa anaitwa tundu la sindano. Sasa ndipo Yesu akawaambia kwamba mnakaona kale kamlango kapale Yerusalemu kanakoitwa tundu la sindano, ni afadhali ngamia akapite pale kuliko huyu tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni. Aina hiyo ya tajiri, sio kwamba matajiri wote Yesu amewakataa. Aina gani ya tajiri anayeenda mbele za Yesu? Aina gani ya tajiri aliyeko ndani ya kanisa? Aina gani ya tajiri unayesali naye? Aina gani ya tajiri aliyeko ndani ya kanisa hili? Je, kwake huyo ni aina ya tajiri kama yule jamaa, ama ni aina ya tajiri kama yule tunayetaka kumzungumza leo? Jamani, haleluya. Jioni hii tunazungumzia tena tajiri mwingine, ili sasa tulipate jibu vizuri lile la asubuhi. Asubuhi imeonekana kana kwamba matajiri watakwama, na jibu la Yesu lilimalizika kwa kusema matajiri hawataweza kuingia kwenye mbingu isipokuwa labda ngamia apenye kwenye tundu la nini? La sindano. Lakini msafara huo huo, yani mchana huo huo na siku hiyo hiyo, Yesu tena akaongea na matajiri na akasema tajiri kama huyu ni mwana wa Ibrahimu. Yaani unaona kama ulikuwemo kwenye msafara unasema, si unaweza kumkumbusha kwamba mzee pale hivi ulisemaje kweli? Kwamba kwa yule tajiri tuliyekuwa naye pale ulisemaje? Alafu tena kwa huyu tajiri mwingine tena hapa umesema vingine. Yaani inategemea tajiri uliyekutana naye ni wa aina gani. Utajiri unaoutaka, unataka utajiri wa aina gani? Unataka uwe tajiri wa design gani? Unataka uwe tajiri mbinafsi kama yule jamaa mbinafsi ambaye anataka tu aende kwa Yesu akatangaze kwamba mimi amri za Mungu nimeziimba toka utoto, cheo ninacho, mali ninazo, amri ninazo. Kwenye ufalme wa Mungu nimebakishapo nini? Kuna watu wa aina hiyo bila kujali. Kuna watu wanafia kwenye vilabu, kuna watu wanakufa hawajasikia neno, kuna watu hizo amri ulizo nazo hawajazisikia, kuna watu pale ni masikini, kuna watu wanakufa wanalala hawali, wewe unakula mavyakula unarundika hapo. Utajiri wako mbele za Mungu haufai. Ni afadhali ngamia apenye kwenye tundu la nini kuliko wewe kuingia kwenye ufalme wa Mungu. Kama utakuwa na utajiri wa kibinafsi kiasi hicho, utakuwa mshiriki uliye na pesa, mjasiriamali, wewe mwenye taaluma, una hali ya ubinafsi na uchoyo wa namna hiyo, yaani kwako, sikiliza, ni afadhali ngamia kweli apenye kwenye tundu la sindano, ufalme wa Mungu hautauingia. Lakini ukiwa tajiri kama huyu tajiri ambaye tunaenda kuzungumza habari zake sasa, na kichwa cha somo kinasema kumtafuta kumwona Yesu. Yule tajiri alikuwa anatafuta kuverify Unawaona tofauti yao? Kwanza, yule tajiri mwingine hakuwa anatafuta habari za Yesu, atafuta Yesu, ila alikuwa anataka kwenda kujihakikishia mbele za watu kwamba hela anayo. Hebu itika nayo, hela, cheo, amri, dini, halafu sheria, mke, watoto. Yesu vipi? Kwenye ufalme kuna kilichopungua hapo? Yesu akasema ngoja nikugonge nyundo. Ngoja nikukomelee. Kauze vyote hivyo ulivyo navyo, wape masikini, kisha njoo unifuate. Jamaa akapiga hesabu kwamba huo mnada siutaki. Kama ni kuendelea na Yesu, wewe endelea na safari yako Yesu, na mimi niendelee na maisha. Kama ndio ufalme wa Mungu uko hivyo, basi mimi nishaahirisha. Endeleeni kwenda. Endeleeni kwenda. Matajiri wawili tofauti. Tunataka tajiri wa aina gani kwenye kanisa la Mungu? Tunataka tajiri wa aina hii ambayo Biblia inasema alikuwa anatafuta kumuona nani? Yesu. 19 kitabu cha Luka, tajiri mwingine anayetakiwa katika kanisa. Tajiri anayetakiwa ndani ya nini? Ya kanisa. Huyo ndiyo huyu hapa. Luka 19 fungu la kwanza. Naye alipoingia Yeriko, alipita katikati yake. Huo ni mji, nimekwambia amevuka mto, ametembea hizo kilomita 7 kutoka mto wa Yordani kuja Yeriko ni kilomita 7 tu. Lakini kilomita 5 unafika kwenye senta ambayo kwa sasa walishajenga, lakini zamani palikuwa tu ni uwanda mahali walipoacha, waliacha hema yao Israeli, waliacha na madhabahu zao na mawe 12 ya ushahidi walioyarundika yapo Gilgali mpaka leo. Anaingia mjini hapo amemaliza kukemea tajiri mmoja, anaingia mjini. Biblia inasema Yesu akapita katikati ya Yeriko, ameingia Yeriko. Fungu la pili, natazama palikuwa na mtu, palikuwa na nini? Palikuwa na nini? Hilo tu, hiyo sentensi fupi. Hiyo sentensi fupi, unajua ni Agano Jipya hili limeandikwa kwa lugha ya Kigiriki. Ukiitoa kwenye lugha ya Kigiriki ukaiweka kwenye utamaduni, unaiweka kwenye utamaduni wa Wayahudi wale Waebrania wenyewe. Ukitaja neno palikuwa na mtu kwa lugha ya Kiebrania, maana yake unazungumzia Mwebrania. Wale watu kiutamaduni, kiasili walikuwa wamefika kwenye viwango vibaya, sio vizuri hivyo, ni viwango vibaya. Na ninaomba mshiriki yoyote usije ukafikia kiwango cha namna hiyo. Msikilizaji wangu, popote unaponisikiliza, usifikie kiwango hicho. Walipoitwa taifa teule, watu wa miliki ya nani? Ya Mungu, taifa takatifu, kwa lugha yao wakaitengeneza mpaka ikafikia hatua pasta, wao ndio wanajiita watu. Wale waliokuwa naishi kule juu kaskazini wakawaita mbwa. Ni watu wanatembea kwa miguu miwili, lakini ukija Yerusalemu ukitaka Myahudi akuelewe vizuri, mnamsapotiane, mwambie kwamba nilikuwa kwa wale mbwa kule juu, kwa hiyo nimetoka kwa wale mbwa nimerudi huku, na akwambia uko sawa, umekuja kwa watu uko sawa. Ama useme nilikuwa kwa Wasamaria. Wasamaria, neno hilo lilianza kuitwa baada ya kuwa wamechanganywa damu. Ni Waisraeli, lakini damu yao ilichanganywa kwa sababu wakati wa uvamizi walipovamiwa, wanaume waliuawa, wakachukuliwa wanawake, yakaenda yakachukua Ashuru, manaume ya kule Ashuru wakaletwa huku wanaume wa huku, wasichana wa huku wakachukuliwa wakapelekwa kuolewa kule, ikachanganywa damu ya Waisraeli wa yale mataifa 9.5, mataifa 9.5, damu ikachanganywa. Hutu tujamaa tulitobaki huku kusini, makabila 2.5, Yuda na nusu ya kabila la Manase, wakasema sisi ndio tumebaki original, wale ni mbwa. Na wengine waliwaita tu watu najis, Wasiotahiriwa, watu wa mataifa, mataifa wasiotahiriwa. Kwa hiyo unaporudi hapa kwenye hili fungu anaposema natazama, palikuwa na mtu, palikuwa na mtu. Kwa lugha nyingine palikuwa na Mwebrania, kwa lugha nyingine palikuwa na mcha Mungu. Jamani, haleluya! Huyo ndio aliitwa mtu. Ili uitwe mtu lazima wakupime kwenye amri za Mungu, wanakupima kwenye sheria zao, wanakupima kwenye taratibu za Kiyahudi. Ukizifaulu na umetahiriwa, wanasema huyu ni mtu. Nje ya hapo wanasema huyu sio mtu. Tafadhali usifikie viwango vya namna hiyo. Watu wote waliumbwa na nani? Na Mungu. Na Yesu alipokuja kufa alitufia wote. Na ndiyo maana wokovu ni haki ya kila mtu. Nenda ukamhubiri, ana haki ya kuokolewa. Huyu hawezi kuokolewa bana, mtu wa ovyo sana. Yaani huyu ni mbaya, muuaji, mchawi kwanza. Hata mchawi ana haki ya kuokolewa. Usiwabague watu kwa sababu ya taratibu zao ama ya kada zao ama ya itikadi zao ama ya imani zao ama madhehebu yao. Usiwabague watu, wote ni watu wa Mungu na Yesu alikufa kwa ajili yao. Sasa hapa anasema palikuwa na mtu, kuwa na mtu. Huyu aliitwa mtu. Fungu la 3. Huyu alikuwa akitafuta kumuona Yesu. Sasa lugha, ngoja turudi kwanza zile lugha ili ulinganishe kwamba lugha hii ni sawa na lugha ya yule yule aliyekuja kule mwanasheria. Fungu la pili nasema, natazama palikuwa na mtu jina lake anaitwa Zakayo, mtu mkubwa mmoja na katika watoza ushuru, naye ni tajiri. Yaani lugha ile ile iliyotumika kwa yule kwamba na mtu mmoja mkubwa akamwendea Yesu akamuuliza. Na hapa anasema na mtu mmoja mkubwa jina lake Zakayo. Neno Zakayo ni neno la Kiebrania, neno la Kiebrania, na ndio maana huku umeambiwa ni mtu, maana kumbe huyu alikuwa nani? Mwebrania. Neno Zakayo linatokana na asili ya neno zaka. Zaka ambayo mpaka sasa tunalitumia kwenye matoleo, tunasema hii ni nini? Zaka ya Mungu. Maana ya neno hilo zaka, maana yake eupe a Mungu isiyo na kasoro. Kwa hiyo mtoto akiitwa Zakayo, maana yake mweupe wa Mungu asiye na nini? Na kasoro. Kwa hiyo Waebrania waliwaita hivyo watoto na hasa mtoto ambaye wanamwekea matumaini kwamba huyu atakuja kusaidia kazi ya Mungu, huyu tumuite Zakayo. Maana yake ni mweupe sana, yani ndani yake hakuna giza giza, halafu ni wa Mungu, halafu hana kasoro. Mtoto huyu alikuwa amelelewa katika maadili ya Kiebrania vizuri sana. Historia ya Zakayo, alilelewa vizuri, lakini shida yake maskini, alipoanza kusoma shule akasoma fani ya uhasibu. Fani ya uhasibu ndio alikuwa amesomea mambo ya fedha. Alipomaliza kusoma Zakayo maskini, mcha Mungu huyu, mtoto wa wacha Mungu, akaajiriwa na serikali. Jamani, swali, kuajiriwa na serikali ni dhambi? Sasa tatizo lilikuwa ni serikali gani iliyokuwepo madarakani? Serikali iliyokuwepo madarakani ni serikali ya Warumi. Waisraeli ama Wayahudi walikuwa hawana serikali. Wao walikuwa koloni, walikuwa sehemu ya utawala wa Warumi. Wanakusanya kodi, wanapeleka kwa Warumi, maana ndio watawala. Japo haonyeshi kwamba alikuwa mkamilifu sana, lakini alikuwa mcha nani? Mcha Mungu. Na alichokifanya Zakayo ni kwamba hakutaka rushwa wala kusamehe wala kuachilia. Ukikamatwa na Zakayo umekwenda. Yaani maneno ya Zakayo yalikuwa ni kama hivyo hivyo jina lake lilivyo, kwamba yeye ni mweupe hana nini? Kasoro. Swali la kwanza, kodi unayo?
Sina kodi. Kaa hapo pembeni mpaka utakapotoa nini? Kodi. Sema yani mimi ni hivi, sikiliza, wewe ni wa Wayahudi, mimi ni wa Wareubeni, baba mmoja, damu damu damu. Fanya kama kufumba macho, alafu ufanye nini? Achie hivi. Sema sikiliza, kaa chini, subiri utakachotendewa na serikali, kodi, kodi. Wayahudi wakaenda wakaambizana kwamba kama kuna mtu mbaya sana tuliyepoteza anasapoti watu wa mataifa, wewe Myahudi unawezaje kuwa unawatoza Wayahudi wenzako pesa, unapelekea wapagani hao, unawapelekea mbwa, unawapelekea watu wa mataifa wasiotahiriwa, unakusanya hela za Wayahudi unapelekea Warumi? Hana dini kabisa, hafai. Wakakaa mabaraza yao, futa hata ushirika kwa jamaa. Ndio maana unasikia Agano Jipya lote lina harufu mbaya, akitajwa tu mtoza ushuru wanasema mtoza nini? Ushuru. Awe Myahudi awe nini, mtoza ushuru yoyote hafai kabisa. Maana wao hawaangalii hata dini, hawaangalii kwamba hawaangalii hata damu, hawaangalii hata taifa teule. Hebu sema. Na wengine wako umumu, wako hivyo hivyo, wakwepa kodi, wengine wako umumu, na wengine wananisikiliza sasa hivi wanapenda Myahudi mimi. Ushirika upo namba 12 jina langu, kitabu cha SDA Bugwego. Hilo ndo lilimponza Zakayo. Yeye hakuangalia hilo, anasema hapa nimewekwa kutoza nini? Nimewekwa kutoza ushuru kwa haki yote. Kila mtu anayetakiwa kutoa atoe. Ya Kaisari mpeni nani? Na ya Mungu mpeni. Mambo ya ibada tutakutana kanisani, hapa niko kazini. Wayahudi wakamchukia, ila Warumi wakampenda, maana kila kona wakimweka pesa zinamiminika namna hii, wanakamatwa mpaka wale ambao walikuwa hawakamatikagi. Warumi wakampandisha cheo. Historia inaeleza wakamtoa huko alikokuwa wakamleta Jeriko, kwa sababu Jeriko ulikuwa ni mji ulioko karibu na boda. Kutoka Yeriko ukienda hivi unavuka Yordani unaenda nchi zingine. Kwa hiyo hapa mapato ya serikali yalikuwa yanatoroshwa. Wakasema saizi yao hapo, peleka nani wewe? Zakayo. Kiboko yao. Na ni kajamaa kafupi tu, usizani eti ilikuwa refu sana. Kafupi ndugu yangu, kakifurushi fupi kabisa, kamejaa, lakini kana akili ya mahesabu. Kafupi tu. Mbele za Mungu uwe mfupi au mrefu, uwe tu mtenda haki. Jamani, haleluya, uwe mtenda haki. Wakakasusia kila sehemu, kakienda ufai wewe, ulimkamataka na mwanangu wewe, toka kabisa hapa, fai wewe, no, fai. Kakakosa mtu, yani urafiki wote hekaluni hawakataki, barabarani watu hawakataki, kila kona, maana mji ni wa Wayahudi. Sasa Wayahudi hao ndio unawatoza ushuru na hao ndio jamaa zako, kila mtu ameshamchukia Zakayo. Lakini Yesu aliye Mungu anasema kabla sijamaliza kazi yangu duniani lazima nipite Yeriko nionane na Zakayo. Nionane na Zakayo. Maana Zakayo alikuwa sasa ni tajiri, ndugu yangu, kanisani alishazuiwa kwenda, sasa ni tajiri, lakini anatafuta kumwona Yesu. Lima bustani, ukipata pesa, maisha yako uwe na mtazamo wa kumtafuta Yesu. Fuga ng'ombe utajirike, lakini uwe tajiri anayetafuta kumwona nani? Fanya biashara, panua miradi, panua miradi, lakini uwe mfanya biashara anayetafuta kumwona nani? Yesu. Panda vyeo, soma sana, panda vyeo, miliki mambo, miliki, uwe mkuu kabisa, lakini kwenye ukuu wako na vyeo vyako vyote uwe mwenye cheo anayemtafuta nani? Yesu. Hilo tu Yesu ndo lilimfurahisha. Yaani anachokipenda Yesu, hana shida na cheo chako, hana shida na utajiri wako, yeye ana shida na mtu anayemtafuta. Jamani, haleluya.
Ana shida na mtu anayemtafuta Yesu. Yule tajiri kule alikuwa hana shida ya kumtafuta Yesu, yeye alikuwa na shida ya kujitangaza, ya kutaka asifiwe, ya kutaka ajulikane kwamba pesa anayo, cheo anacho, mke anaye, mali anazo, amri anazo, kila kitu anacho. Yeye alitaka tu sifa hiyo. Yesu hataki watu wa namna hiyo, hawataki kumtumikia, hawataki kutoa walivyo navyo, hawataki kuwagawia wengine. Yesu hataki hao, anataka kina Zakayo ambao wanamtafuta Yesu. Na kabla Yesu hajasema toa ulicho nacho, Zakayo akatoa. Jamani, haleluya! Hivi sasa uoni tajiri tofauti huyu? Sasa ngoja tuingie tuone kidogo jinsi walivyokutana na Yesu, na walipokutana na Yesu uone tofauti iliyopo. Huyu alikuwa akitafuta kumwona Yesu. Ni mtu wa namna gani asiweze kwa sababu ya umati wa watu, maana pia alikuwa mfupi wa kimo. Fungu la 4, akatangulia mbio. Maskini amesahau cheo, akasahau pesa, akaanza kufukua mbio. Fuku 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 fuku. Hivi ukikutana na tajiri mkubwa anafukua mbio, eh? Tajiri mkubwa anafukua mbio barabarani, ameacha gari. Kwanza unaweza ukashangaa ukasema ni yeye ama sio yeye. Fukua mbio kwa Yesu jamani, haleluya! Yaani uwe tajiri kwamba nikikutana na Yesu niko tayari kufukua mbio. Fuku fuku fuku. Nimekwambia ni kafupi kanene. Kwa hiyo kafupi kanene kakikimbia, ndugu yangu, ni kama kakisiki fuku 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 fuku. Kanaenda tu kanakula kona, kanakula kona, kakapita kakaenda mbele. Kule mbele hesabu ikakasaidia kwamba nikipanda hapa juu ya mti kwa usawa huu, sentimita hizi square root, alafu nikacheki kwa hapa, huyo nitamuona. Unajua kumbe kila fani lazima ikusaidie. Unajua hesabu, piga hesabu, ishi kimahesabu. Unajua hesabu, ishi kimahesabu. Unajua biology, ishi kibiolojia. Ujue vinavyotakiwa kuingia na visivyotakiwa kuingia mwilini mwako. Unajua physics, ishi kifizikia. Hebu sema Ishi kizembe saa 7. Unajua kemia, ishi kikemia. Ujue vinavyodhuru kwa mchanganyiko huu na huu, inaweza kaleta hiki na hiki kina madhara na hiki kiko hivi. Contamination za vitu, ishi kikemia. Mimi ni mtaalamu wa hati Kiswahili, ishi Kiswahili sasa. Piga masaundi ndugu yangu, naye atakufanya uishi tu. Beba ndizi afu naambia kwamba mi fact yangu ni Kiswahili. Weka dishi la ndizi, unaambia ndizi ni laini, zimekaa namna ndivyo kama pembe la ndovu, ukizila unasinzia kidogo na hivi, ndizi ni safi. Si unajua Kiswahili? Uza ndizi, tumia fakati yako. Muone huyu. Unajua Kiswahili, hata Kiswahili ukitumii. Unauza ndizi. Utarudi na beseni lako. Unashindwa hata Kiswahili. Tuko hapa wajasiriamali, kuna watu wanayapeleka vitumbua anarudi navyo. Mwenzake amepeleka vitumbua hivyo hivyo na kituo ni hicho hicho, amemaliza. Kwa nini? Ametumia na yeye Kiswahili chake kwamba hesabu sikuweza, physics hamna, kemia hamna, lakini kukiunganisha kitumbua nimeshaweza. Sasa kinachotakiwa hapo ni Kiswahili. Sikilizeni wateja, hivi ni vya mchele tupu, tena supa uliolala kinanukia laini, piga kwa chai, waweza kushushia na maziwa. Tumbo laini, tumbo laini, kitumbua laini, kitumbua laini. Unaanza kuimba kitumbua laini, kitumbua laini, kitumbua laini, kitumbua laini kwa mara ya kwanza. Haya sio matairi ya watoto ya gari, ni vitumbua. Tumbua laini, tumbua laini. Nakwambia ndoo nzima unarudi haipo. Una hela. Zakayo mjanja akaona atumie hesabu yake kwamba hapa nikipanda juu ya mti sentimita kadhaa, nikainama hivi kulingana na square, halafu nikilala kidogo hivi, ndiyo nyuzi kama 90 tayari nitamuona. Jamani, haleluya. Wewe ulisoma nini? Eti mimi nilisoma historia. Hapo ndio tatizo sasa.
Una vitumbua na ulisoma historia. Jamani, hapo zamani za kale Vasco da Gama alikuwa na mkoti mrefu. Sasa watu wanaangalia sasa vitumbua na mkoti mrefu wa Vasco da Gama. Wewe bwana, jamani, haleluya! Punga mkono wako namna hii. Wakati umefika, kile ulicho nacho tumia. Wewe unajua Kiswahili, tumia Kiswahili kikuletee hela. Ushindwe na Kiswahili sasa. Unakuta amenuna, mdomo umekauka, anauza vitumbua lakini mdomo wenyewe umekauka. Watu wanamwangalia usoni, anaangalia na vitumbua, anaangalia. Mwisho anaanza kufanyia kitumbua. Kitumbua, angalia pua yake, angalia na kitumbua. Jifunze hata kutabasamu. Vinginevyo watu watasema kwamba muone pua kama kitumbua chako, wanaondoka. Wanaondoka. Zakayo alikuwa tajiri tunayemtaka sasa hivi kanisani, anayejisimamia kwamba mimi niko tayari, ninachotaka hapa ni kumuona nani? Yesu. Najisimamia, haki itendeke kama haki, hata mnichukie, lakini nikimuona Yesu niko tayari kutoa mali zangu kwa ajili ya Yesu. Yesu alipofika mahali pale akasimama, usawa ule ule ambao Zakayo anasema, si unaona hesabu yangu sikukosea. Niko sahihi. Kumbe jamani mrefu, cheki ana ndevu. Ndo Yesu huyu. Hajakaa sawa, Yesu anaangalia juu. Na unajua kama ni msafara wa mkubwa akiangalia juu, inabidi watu wote waangalie kwamba kuna nini, kuna nini, kuna nini. Kwa hiyo msafara wote ukaangalia juu. Kuangalia juu, ndugu yangu, wakaona kuna kakifurushi. Na unajua mtu mfupi amejifunga, yuko hapo juu ya mti, ni kama kafurushi kanguo kamefungwa pale, isipokuwa kichwa ndio kinachungulia kwamba huh. Halafu Yesu hahitaji kuuliza jina lako, analijua. Ukiwa mtenda haki, mtenda mema katika maisha yako, unayesimamia kweli iliyo kweli, huchokozi majirani, unausimamia ukweli, Yesu analijua jina lako. Yaani Yesu hata akuuliza kwamba wewe ni nani tena juu ya mti ndugu yangu. Yesu akamwambia Zakayo, shuka, kwa maana leo nitashinda nyumbani kwako. Kwanza surprise ya kwanza kwa Zakayo, amenijuaje jina? Amenijuaje? Yesu anakujua. Piga kazi mpaka akujue. Piga kazi mpaka akujue. Shambulia shule Sabato. Shule Sabato akikukabidhi unaishambulia mpaka akujue mwenye shule Sabato. Ikifika saa ya matoleo, eti zaka na sadaka, wewe beba vya Mungu peleka mpaka anijue mwenye zaka. Na hata ukiitwa kuimba, imba. Naimbaje kizembe? Wewe ulijitoa mimi ni mwimbaji, hey. Na kwenye kuimba ndugu yangu kama mdomo hata kwa chama hamna. Anakuja. Anakuja Yesu anakuja. Umepigwa umebanwa na nini humu? Nilimkuta mwalimu mmoja anafundisha kwaya, wale wazembe wa kuachama, hachama, pima kwa vidole, hachama, bugia vidole. Nilipoangalia vizuri humo ndani kuna wake wa wazee wa kanisa na wakaanza kuachama. Na ume mwenzangu akasema, kumbe mke wangu nimeshajua adhabu zake. Siku akizidisha chumvi na mimi namwambia zunguka nyumba mara 5. Nakwambia hazunguki. Licha ya nyumba, ukitaka ujue mwanamke sio wa kuchezea, mwambie umezidisha chumvi, zunguka hii meza, hata meza zunguki. Ila akifika kanisani, umechelewa zoezi, zunguka kanisa mara 5, ndugu yangu, pa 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 pa. Kuanzia hapo mimi nikasema walimu wa kwaya Mnaweza. Mume wake mwenyewe hajawahi kumzungusha. Yaani tukimwambia zunguka kitanda, hazunguki, badala yake anajilaza. Azunguke kitanda, analala kabisa. Sasa kama unambeba, mbebe kama furushi. Bwana Yesu asifiwe. Zakayo mcha Mungu, mtu wa Mungu Zakayo anashuka kutoka juu ya mti, anashuka na kuja chini. Yesu anamwambia nitashinda nyumbani kwako. Mkutano ukagawanyika, wewe unaitika amina, lakini nataka nikwambie kukatokea mgogoro mkubwa, mgogoro mkubwa, maana walikuwepo Masadukayo, walikuwepo Mafarisayo, humo kwenye msafara walikuwemo. Na walipoona tu hivyo wakarudi nyuma, wakaanza kunguruma. Mnaona sasa, tunawaambiaga kila siku huyu jamaa yenu huyu, yeye sio mtakatifu sana kivile, ila labda tu hayo mambo ya kuponya wagonjwa na nini, hayo sawa. Kwenye vipofu tu anawafumbua macho, lakini kwenye mambo matakatifu unaona sasa anasema tukashinde kwa nyumba ya nani? Ya Zakayo. Tena Zakayo mtoza nini? Ushuru. Zakayo mwenye nini? Mwenye dhambi. Hivi tunawezaje sisi Mafarisayo kwenda kushinda kwa mwenye dhambi? Yesu naye hajali hayo maneno, anaongozana tu na Zakayo, twendeni nyumbani kwake. Na Zakayo ndugu yangu ni mtu aliyefunguka. Hakuna aliyemwambia kwamba tutakula nyumbani kwako. Alipofika kaanza kuagiza tu, jamani, hesabu ya watu mnayoiona, gunia za ngano shusha, anza wengine tengeneza mikate huku, chinja ng'ombe leta huku, tengeneza vyakula, msafara wote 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 kabisa mliokuwa mnatazama, wasikilizaji, washabiki, sijui waangaliaji, wote mnakula hapa. Hapa ndipo kwa Zakayo. Semeni amina. Unamwona Zakayo ni tajiri tofauti na yule mwingine. Yule mwingine ameambiwa akatoe tu kitu awape watu, akasema ninatoa nini? Sitoi. Lakini Zakayo hajaambiwa kwamba hawa watu wote utawalisha. Zakayo akajipanga chakula chote, lunch ya leo ndipo mtajua mimi ndio Zakayo. Hela ipo, haki ipo, kiroho kipo, yupo Mungu, yupo. Basi ni kukaa tu. Hata waliokuwa wananungunika, ukisikia maagizo kama hayo, hata wanaonungunikaga kwenye harusi kwamba huyu jamaa hakuoa vizuri kwa utaratibu, wewe subiri tu, ikifika saa ile ya kugawanywa soda utaona ndio wasema lete mbili hapa. Wewe ulikuwa unasema hajaoa mke mzuri, sasa mbona soda unakunywa? Kwenye chakula hata wale wenye kuna kunungunika wanakula. Wakati wanakula hapo mambo yanaendelea. Zakayo baadaye akaenda kwa Yesu. Yule mwingine alienda akamwambia, mwalimu mwema, nifanye nini niupate uzima wa nini? Zakayo haulizi. Zakayo akasema, sikiliza mzee, nataka nifanye kitu kwenye huu mkutano. Mimi ni mtoza ushuru, shaambiwa ni mwenye dhambi, shaambiwa sifai, shaambiwa ni mtu wa mataifa, shaambiwa ni mdhambi sana. Nataka nifanye kitu mzee. Zakayo akaenda akachukua kwenye hazina yake, akafukua, shika vifurushi viwili vya mahela. Akaja kwenye kadamnas, Yesu yuko hapo na waheshimiwa wengine, akainua akasema, sikilizeni Mafarisayo na watu wote mlioko humu na viongozi wa dini, mimi nilishasemwa sana ni mwenye dhambi. Nataka leo nyosha mkono hapo useme nilichokudhulumu. Kama kuna mtu nilishamtoza zaidi ya kilichopangwa, hiyo ni dhambi, nitakulipa mara nne. Naomba leo anayetangazaga mimi ni mwenye dhambi asimame, anyoshe mkono, aseme nilichowahi kumdhulumu, nilichowahi kumwibia, ninakulipa pesa hii hapa, nakulipa mara ngapi? Mkutano wote nini wewe? Mkutano wote, Mafarisayo, Masadukayo, walimu, wanasheria, vingunge, wanaojidai, wazee, mama, vidomodomo, wambea. Yaani mimi nampenda Zakayo, ni kiboko yao jamani, haleluya. Kwamba leo jamani Yesu yuko hapa, tuaibishane. Ikiwa kuna mtu kabisa nilishamwibia, Nilishamdhulumu, nilimtoza zaidi, nilimla rushwa. Simama, nyosha mkono useme na kulipa hapa hapa mbele ya mzee. Mara ngapi? Mkutano wote kimya. Ndio maana mimi wanasema Pastor Malima, ni vizuri sikuwepo. Mimi ningekuwepo, wale wote waliokuwa wanazungumza wanaunguruma kule nyuma, tunaenda kwa mtoza ushuru, kwa mwenye dhambi, hatuwezi kabisa. Ningesimama hapo hapo. Mimi ndio maana nashukuru kwamba sikuwepo. Ningekuwepo, ningesimama hapo hapo kwamba oya Farisayo fulani, oya Sunduli sema pale kwamba huyu jamaa ni mwenye dhambi. Inuka basi tusaidie. Ndio hivyo tena. Kifurushi hiki hapo. Utapigwa mara ngapi? Kimya. Mimi ningekuwepo ningemharibia hali ya hewa. Maana ningesimama na wasonta mmoja mmoja, wewe simama, nilikusikia pale unaongea, na wewe simama, na wewe simama, nilikusikia pale. Sana sana hata hao ungewasimamisha, ungesikia kama wanavyosemaga washiriki wa leo. Kuna washiriki wa leo humu ni sawa tu na Mafarisayo, ni sawa tu na Masadukayo, ni sawa tu. Anaweza kaongea sana juu ya mambo ya mtu. Yule ni mwenye dhambi, ni mzinzi sana, unajua yule anatuharibia kanisa, hafai, mwelekeo wake ukimtazama. Sasa mbane kwenye kona, mwambie hebu tusaidie ushahidi, maana tunataka kwenda kwenye baraza. Ilikuwa tarehe ngapi? Alafu wapi? Ulimuonaje? Alikuwa na nani? Kwa muda gani? Hebu nisaidie hizo, saidie hizo detail, naenda kwenye baraza. Utasikia tunasema kwamba watu wanasemaga, watu wanasemaga. Sasa kama watu wanasemaga, kina nani sasa? Kumbe hata ile Mafarisayo ilikuwa inaunguruma, hayajui chochote kuhusu nani? Zakayo. Matokeo yake yamebananishwa hapa, yamebaki kutoa macho tu kwamba hivi wale wanaosemaga si mjitokeze sasa. Na wewe ukimwangalia wa nyuma, na wa nyuma naye anaangalia wa nyuma. Wa nyuma naye anaangalia wa nyuma, nyuma naye anaangalia wa nyuma. Wa nyuma ambaye hana wa nyuma anatulia sasa tu kwamba maana yeye ni wa nyuma, hana wa nyuma, anatulia sasa hapo. Mwisho anaanza, mnaniangalia nini? Sio mimi. Kwani mimi? Haleluya! Tuachieni dini za kizushi. Tuacheni dini za kimbea, kuenezeana mambo usio na uhakika nayo, kuzungumza vitu ambavyo hujawahi kuviona, hujashuhudia, lakini kazi barabarani unasamba ni pa na ndala. Nikwambie mama fulani, sikiliza, yamekuwa umeyasikia. Hey, ngoja nikwambie dada, tulisikia ni hivi, yule mama mambo yamekuwa mambo, ndugu yangu, walikutana, hakana hata maelezo mazuri kwa sema nimesikia bonge bonge la msala hilo. Hey, skendo babu kubwa, achana na mimi. Ikoje hiyo? Takueleza baadaye. Kumbe hakaijui. Kanajitwisha ndo kanaondoka. Ukikafuatilia hakana maelezo sahihi. Hiyo ndio dini ya Mafarisayo, kiboko yao Zakayo. Simama na hela, si mnasemaga mimi ni mtoza ushuru, nishawatoza vibaya, shawadhulumu hela na hivi dhambi zangu labda nishawala hela. Na mafurushi hapa ya hela. Ukitaja laki na kulipa laki ngapi? Ukitaja milioni na kupiga 4. Mkutano wote kimya. Hadi wapenda hela kina Yuda kimya. Yuda yeye ni kuangalia tu kwamba jamani, oya Petro. Nyinyi kina Petro si mlikuwa mnaishi huku karibu na Galilaya? Huyu jamaa si useme tu kwamba 500,000 zikipigwa hizo ndugu yangu, milioni ngapi hizo? Mfuko unatuna. Lakini nilikuwa najaribu kufuatilia historia, zile fedha alizoshika Zakayo hakuzirudisha. Hakuzirudisha kwenye hazina yake, badala yake aliziacha hapo hapo ziende na msafara wa Yesu zikafanye kazi. Wasomi wa Biblia wanajaribu kufuatilia kwamba hizo hela ziliishia wapi. Mbona baada ya hapo tunauona msafara wa Yesu ukiwa maskini? Anasema tatizo ni Yuda, maana alijinyonga kabla hajamwambia mtu kwamba lile furushi tuliotoka na lile furushi la hela tuliotoka nalo kule nishaliweka mahala fulani. Mwanaume akajinyonga Kabla hajaeleza mtu hela alikoweka. Msafara ukafilisika ukarudi kwenye nini? Zero. Kama alikuwa ameweka guest, basi wenye guest walifaidi. Ama alikuwa ameweka wapi? Maana toka walipoingia Yerusalemu wiki hiyo, maana ni wiki moja tu, wiki hiyo akawa mjanja mjanja, hatulii, anao kidogo, baadaye anapotea kidogo. Kwenye kikao Yuda yupo, maneno masaa mawili matatu, ta ta ta, anakula nini? Kona. Na anakoenda hawajui wenzake. Mpaka siku ya Alhamisi akawatoroka tena. Mpaka ule usiku wakiwa kule juu kwenye chumba kile cha juu, amemaliza kutowezewa lile tonge la mkate akapewa na Yesu, alipolipiga akatoka tena. Ndio jumla akaenda kuja na maaskari wa kumkamata nani? Yesu. Usiku huo wa Alhamisi. Pesa walipewa Ijumaa, kufikia Alhamisi mwanaume bado anamiliki hela na hakuna anayemuuliza umeziweka wapi. Kesho yake Ijumaa asubuhi, Yuda anaonekana amening'inia. Yuda baadaye amekata kamba, Yuda amepiga tumbo chini, matumbo yamepasuka, mbwa wanakula utumbo wa Yuda. Mungu anataka watu kama Zakayo kwenye kanisa lake. Ni wajasiriamali sawa, ni wafanyabiashara sawa, wana vyeo vikubwa sawa, wana mali sawa, lakini wako tayari kutoa mali zao kwa Yesu. Yesu akasimama kwenye ule umati akawaambia, sikilizeni, huyu ni mwana wa Ibrahimu, wokovu leo umefika nyumbani kwako. Watu wakatunga nyimbo, Zakayo we, Zakayo we, Zakayo we, Zakayo we, wokovu umefika nyumbani mwako, una bahati. Yesu akasema, leo wokovu umefika nyumbani mwako Zakayo, wewe ni mwana wa Ibrahimu. Sikiliza, fanya biashara, tengeneza pesa, lakini shiriki pesa zako na Yesu, utakuwa mwana wa Ibrahimu. Pata vyeo, tumika sana tena kwa haki, mpaka serikali ikupende, kampuni lako likupende, shirika lako likuamini kwamba tuna mtu mwaminifu anasimamia mambo kwa uchungu na kwa kunyooka bila kupinda. Wewe utakuwa Zakayo, utakuwa mwana wa Ibrahimu. Mungu anataka wana ATAPE wa aina hiyo. Mungu anataka wana ATAPE wa aina hiyo. Ni waaminifu katika kazi zao, wana juhudi katika kazi zao, ni watu wenye haki katika mambo yao, lakini ni wenye haki katika matoleo. Wako tayari kula na Yesu, wako tayari kuulisha msafara wote, wako tayari kusimamia effort peke yao. Kwa tafsiri ya leo, unajua Zakayo anapoulisha msafara wote wa Yesu anaulisha, ni sawasawa na leo mwanaume mmoja anajitolea kwamba effort itakayofanyika huku chini kwenye kile kitongoji, gharama zote mmepiga zikatoka ngapi? Gharama zimefika kabisa karibia 1,500,000, yani mchele nini, mafuta na petroli, kwa sababu kule umeme haupo. Mwanaume mmoja anasema hiyo niachieni mimi, effort hiyo, gharama hizo nitazibeba mimi. Au mwingine tu anasema, mmesema petroli madumu mangapi? Petroli tunataka lita 40. Hizo petroli niachieni mimi. Huyo ndio Zakayo wa hapa Mganza. Mwingine anasema mchele msisumbuke, mchele nitaleta mimi bwana. Watu watakula, si mmesema kilo 200? Wao watakula. Injili ipigwe, watu waokolewe. Hao ndio kina Zakayo ambao majina yao Mungu anayajua. Yaani hawahitaji kujitambulisha, akija tu anakuita jina lako. Yesu anapokuja anamuita Zakayo kwa jina lake, Zakayo shuka. Hata Mafarisayo wanashangaa kwamba amemjuaje? Amekajua sikabovu. Wengine wanasema amekajua, twenye dhambi tunajulikanaga sana. Twenye dhambi huwa tunajulikana kwa watu wengi. Amekajua tu kwa sababu ni kazambi akaka jamaa. Lakini kumbe amekafahamu kwa sababu nikatenda haki, kanasimamia haki, kako tayari kwa haki. Kwenye kazi zako usikubali mtu akuchezee. Unajua shida zetu, mwenyekiti wangu ATAPE, shida yetu ni moja tu. Kwenye kazi ni mzaha mzaha tu. Yaani unamkuta yuko kwenye kazi yake serious, ndio inayolisha familia, lakini hayuko serious.
Yaani ni mchezo mchezo tu, mchezo mchezo, kwamba na hizi chukua vyovyote yatakavyoharibika. Amelima mahindi na ndio mahindi yanategemea familia yote, yawekee mbolea, hawekei. Yapalilie mara mbili, hapalilii, anapalilia mara moja. Sema hiyo gagopya doho kwani ke bagopya doho. Yaani ni michezo michezo tu kwenye kilimo, michezo michezo, ukimkutia kwenye biashara michezo michezo, michezo michezo, kila kitu michezo michezo, familia michezo michezo, michezo michezo. Hebu sema michezo michezo, familia, mashamba, biashara, nyanya nazo, mafungu nayo, vitunguu, mchezo, vitumbua, mchezo mchezo. Kitumbua kinatakiwa kiwe na mviringo safi, kimelainika, kimetulia. Nenda ukakitafute, ukiangalie kitumbua cha huyu mama mzembe. Kitumbua kina masikio, kitumbua kina masikio. Umeamua biashara, umeamua hasara. Ukiamua kupika chapati, chapati inakuwa na mzunguko, raundi dufu, raundi safi. Kuna chapati ndugu yangu, ukiletewa chapati, mara chapati ina mkia, chapati ina, yani chapati ina masikio kama yale maziro ya wanafunzi wa darasa la kwanza wa zamani. Tulikuwa tunaandikiwa zero yenye masikio. Chapati ina zero yenye masikio. Mlaji mwenyewe anaanza kujiamulisha, niume sikio au niume kwa chini. Elewa, huyo mwanamke anapenda michezo michezo, hayuko serious. Zakayo yuko serious kwenye kazi yake. Usiguse, hujatoa kodi, kaa wapi? Chini. Mwekeni chini ya ulinzi mpaka itakapoeleweka niko kazini. Haleluya. Yo, ni mtoto wa shangazi. Hapa niko wapi? Bora nikulipie mimi kama ni ndugu yangu, nikulipie ya kwangu. Tusiibie serikali. Ila watu wa aina hiyo hawapendwi. Hawapendwi. Watu wenyewe sasa hivi wamekaa kirushwa rushwa tu, sura za rushwa rushwa tu, maneno ya rushwa rushwa tu. Wewe pelekwa hata barabarani pale ukawekwe sijui uwe traffic, halafu ukatae rushwa. Utasema wa aina gani huyu? Mtoeni kwanza hapa. Yaani watapigiwa mpaka wakubwa wako. Toeni huyu. Kwa nini? Haeleweki. Hawasemi kwamba hali rushwa. Haeleweki. Yaani watu walishaharibika. Mtu akionekana anataka atende mema, unaonekana mbaya. Zakayo akaonekana mbaya eti kwa sababu amesimamia haki itendeke kama haki. Jioni ya leo natangaza tabia ya Zakayo. Mungu atusaidie. Tuwe serious kwenye kazi zetu. Uwe serious nyumbani kwako, serious kwenye mambo yako, serious kila kitu. Boresha. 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 Wewe ni mshonaji wa nguo, shona, wanyoshe watu, piga kelele. Ndio mtu akisimama wanamuuliza umeshonea wapi? Lakini ni fundi ndugu yangu. Ndio hawa hawa tunavumilia tu. Mara imekunjwa kunjwa huku, utakuwa unainyosha na wewe unatuna. Yaani usema wewe ni fundi au funda funda? Wewe ni mambo ya ajabu, ni vituko. Hatuko serious. Ndio maana chama cha ATAPE kinatukumbusha wakati mwingine tujikusanye namna hii, tukumbushane. Ukitoka hapa nenda ukawe serious. Ukilima bustani kuwa serious nayo. Umelima nyanya serious. Nini, uko serious. Kila kitu serious. Kazi yako serious, serious, serious. Na Mungu naye kwenye kukubariki mwisho anakuwa namna gani na yeye? Serious. Mungu anakubarikije akiwa serious wakati wewe mwenyewe hauko serious? Mara imepaliliwa, mara haijapaliliwa, imewekewa mbolea, mara haijawekewa. Wewe mwenyewe hueleweki. Mwisho Mungu anasema tumbarikije sasa? Sasa hata malaika wanasema sasa mzee, tumeshindwa kubariki hapa kwa sababu shina hilo lina mbolea, hili halina, lile limepaliliwa, hili lina majani. Sasa tunabarikieje? Tunaanzia kwenye nyasi au kwele? Yaani Kunakuwa na mjadala kwenye shamba lako, hata mwenye kubariki anabariki kuelekea wapi sasa? Anabariki kuanzia huku kwenda hivi. I say, wanauliza kwamba labda kwa kwenye mnakaaga nako hako mnakalinda linda, kalishasema hata kwamba kana ratiba ya kupalilia lote. Amna, kalisema tu kataishia njiani mle. Eh bana, hebu achaneni nako sasa. Barikini matuta matatu mwelekee kwa maisha yako unayafanyaje? You are not serious. Chama cha ATAPE kinatukumbusha kiroho uwe serious. Yaani hata kiroho uwe, ukiamua kuwa mwimbaji uwe, ukiolewa uwe, ukioa uwe serious, umeoa. Sio kanaoa kapo kapo na kalishaga oa hakako serious. Kwamba vipi? Unajua tena bana vya kuoa hivi na vyenyewe tulilazimishwa na wazazi kuwa serious. Jamani, haleluya. Mgeukie mwenzako mwambie uwe serious wewe. Kuna wanawake hawako serious hata kwenye kuzaa hayuko serious. Ana mimba kama hana, amezaa kama hajazaa, ananyonyesha kama hataki. Hutaki nini? Nyonyesha, uwe serious. Ulimzalia nani? Bwana Yesu asifiwe. Wangapi jioni ya leo wanasema Mungu wangu nisaidie katika maisha yangu, niwe serious ili na wewe uwe serious kunibariki. Punga mkono wako. Je, unaweza kusimama? Simama. Haleluya, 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 amen. Haleluya, oh, haleluya, haleluya, amen. Tunafanya makosa sana katika maisha yetu, na kwa makosa hayo tunajikosesha wenyewe, tunajikosesha mibaraka ya Mungu kwa sababu tu hatuko serious na mambo yetu. Hatuko serious, tunajiita wakulima lakini hatuko serious na kilimo. Tunajiita wafanyabiashara, hata biashara yako hauko serious nayo. Tunajiita wajasiriamali, hata hicho unachokijasiria mali hauko serious. Tunakosea sana. Lakini jioni ya leo Mungu aliahidi kwenye neno lake kwamba mkanijaribu kwa njia hiyo. Uwe serious na Mungu kwenye matoleo, uwe serious kwenye kusimamia shughuli zako, uwe serious. Kama kuna mtu jioni ya leo anasema Mungu nisamehe, ninaomba nikitoka hapa nikaanze upya na niwe serious kwenye kazi zangu, lakini naomba nikitoka hapa Mungu ukawe serious na mambo yangu. Kama kuna jambo ambalo umekuwa unaliona unalifanya lakini halitokezi mafanikio vizuri, unataka Mungu akalifanye liwe serious, awe serious kukubariki katika hilo jambo. Nitaomba na watu wa aina hiyo jioni ya leo. Piga hatua zako kutembea kuja mbele. Kama kuna mtu anasema kabisa kuna kitu nafanya lakini hakileti matunda, hakitoi vizuri, na mimi mwenyewe kwa kweli nakiri ninachokifanya hakiko serious. Mungu nisaidie, nikitoka hapa, toka hapa nikawe serious na wewe Mungu uwe serious. Piga hatua zako, sogea mbele. Haleluya, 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 amen. Mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko juu mbinguni. Vile mbingu zilivyo serious, vile Mungu Ulivyo na maamuzi makubwa juu yetu, vile ambavyo ulishaamua kutuokoa na kutubariki na kutulinda, tena kututunza na kutulisha na kutupa uzima. Mungu wetu uko serious, lakini sisi hatuko serious na maisha haya. Tunafanya tu wakati mwingine bora liende. Tunajiita wakulima, hatulimi vizuri, hatufuati hata taratibu wala kanuni. Tunajiita wafanyabiashara, lakini tunafanya katika viwango vya chini visivyo na maana. Tunajiita watenda kazi, lakini tunachokifanya ni kama hatuko serious. Matokeo yake mashirika yetu hayatuamini, makampuni yetu hayatuamini, ndugu zetu hawatuamini, serikali haituamini, ina mashaka kwa sababu hatuko serious. Baba, kwa niaba ya watu wako wote, mtumishi wako nainua mkono huu kuyasogeza maungamo haya madhabahuni pako. Jeshi lote la watu wako hawa pamoja na mimi, tusamehe. Yaliyopita yamepita, fanya maachilio, tufungue. Na kwa njia hiyo Baba, kwa njia hiyo tusimamie sasa, utusaidie. Angalia hawa watu wako wamesogea hapa mbele. Wapo wanawake, wapo wanaume, wapo mabinti, wapo vijana na watoto wetu. Hawakusogea tu kwa sababu wameamua kusogea, hawakusogea tu kwa sababu wameitwa, bali wamesogea, wako serious sasa. Wana maamuzi ya kweli kwamba wakitoka hapa, wakirudi kwenye biashara zao, kwenye miradi yao, wakaongezea na ujuzi huu na utaalamu huu waliofundishwa kwenye mashamba yao, kwenye miradi yao, wakienda kuongezea mbinu hizi watakazozipata katika mikutano hii. Mungu wa mbinguni, tunakusihi uwe serious kuwabariki watoto wako. Tunataka pesa Mungu. Hatutaki pesa za kudondoka tuziokote. Tunataka pesa zipitie katika miradi na kazi, shughuli za watu wako, biashara zao, ufundi wao, utaalamu wao, tenda zao na kila kitu. Mungu wangu, mashamba yao, tupate fedha zilizo halali kutoka kwenye vyanzo halali. Ukawe serious kubariki hivyo vyanzo. Kuna mtu hapa ni fundi, hajapata tenda nzuri muda mrefu. Kutoka katika mikutano hii, naomba ushindi. Natangaza ushindi. Natangaza kufaulu. Natangaza kupatiwa tenda za kutosha. Kila atakapoomba apate hiyo tenda, na akiifanya abaki na pesa nyingi. Kuna watu wanafanya biashara hapa, hawajauza mauzo ya kutisha, hawajamaliza bidhaa zao, kila wakipeleka haziishi. Safari hii natangaza mbaraka serious wako Mungu juu yao watu hawa. Wakipeleka chochote, iwe sokoni, gurioni, kwenye mnada, popote pale, anauza nini kwenye kibanda chake, auze mpaka ashangae. Maana sasa Mungu umekuwa serious kutubariki. Hawa ni wana wa Ibrahimu, na kwa hiyo katika mapato yao yote kama Zakayo, wako tayari kumlipa ambaye walimdhulumu kwa bahati mbaya, wamlipe. Wako tayari kurudisha zaka na sadaka, lakini wako tayari kutoa fedha za kutegemeza kazi yako. Ni mwaka wa utume, ni mlipuko mkubwa. Baba, tusaidie kuwa na fedha, nguvu za kiuchumi za kuweza kukabiliana na vishindo vikubwa vinavyokuja vya mlipuko wa Injili.
Kila mshiriki akashiriki, akajihusishe. Roho yako Mtakatifu amwagwe sasa kwa watu wako, wajihusishe. Ondoa hofu, ondoa mashaka. Kazi yako imalizike Baba. Ninasema nawe mtumishi wako na mtoto wako ya kwamba sasa watu wako hawa umewakubali, umewasamehe, umewatakasa. Kinachobaki ni nini, Mungu wangu? Fungua sasa njia, tufanye kazi.
Amina.
Ondoa maradhi, magonjwa ya ajabu ajabu ya kuuguaugua kila saa, ama kuuguza ama kuuguliwa watoto, ndugu na jamaa. Stopisha hayo mambo. Tuko serious na kazi, hatuko serious kwanza kuuguza na kutembea kwenye mahospitali. Tunataka tufanye kazi. Weka lile wingu lililofunika Israeli, itukinge na magonjwa. Na kama kuna mmoja tayari ameshaguswa na magonjwa, ameshaguswa na shida katika mwili wake, natangaza uponyaji kwa jina la Yesu.
Amina.
Mponye sasa huyu mama afanye kazi yako. Mponye huyu baba afanye kazi yako. Okoa watoto hawa, wazazi wao wapate nafasi ya kufanya kazi. Asante kwa ajili ya neno lako. Asante kwa ajili ya historia hii ya Zakayo. Ifanye iwe sehemu ya maisha yetu. Tuwe tayari kutenda hata kama wengine watuite wabaya. Maadamu tunakutumikia wewe, tunafanya yaliyo mema. Waseme watakavyosema, sisi tunasonga mbele mpaka tutakapokutana na wewe kama Zakayo.
Amina.
Zakayo alisonga mbele mpaka alipokutana na wewe, na sisi tupe ujasiri wa kusonga mbele katika kazi yako mpaka tukutane na wewe.
Amina.
Kutana na huyu baba, kutana na huyu mama, kutana na huyu dada, kutana na huyu kijana katika maisha yake, tangu sasa na hata siku zote utakapoamua. Rehema na neema zako Yesu Kristo zitupe kufanikiwa. Upendo wako Mungu Baba utufunike, utulinde na mabaya. Ushirika wa Roho Mtakatifu utushike na mkono wako, ututie nguvu, utupe kuweza kuyatenda yale ambayo hatuyawezi peke yetu, isipokuwa tuna Roho Mtakatifu.
Amina.
Tunaomba kwa imani hayo katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu, wote tuseme amina.
Amina.
Bwana atubariki wote.
Amina. Punga mkono kama umebarikiwa na hotuba ya jioni ya leo. Amina. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Shukrani sana mtazamaji pamoja na mshiriki uliokuwa pamoja nasi kuanzia mwanzo wa kipindi mpaka hivi sasa tumefikia tamati. Kumbuka mtazamaji, matangazo haya mubashara yanakujia tokea katika
Ni kutoka Kigoma mpaka kanda ya Ziwa, juu milimani na utulivu wetu unaokuangazia matukio na kazi moto moto kama vivutio vya utalii,